Abu Ahmad, salamu zangu. Kuna haja ya kuweka watu wa watu kuadhirika. Umeniamsha katika usingizi umelala, nakupa salamu. Nenda kajengee mada yoyote ambayo kwamba yuona wewe waiweza, waweza kuitetea, alafu nipige simu namba yangu na
Sallu ala nabi.
mimi na wewe. Habari hizi za mbali, kwa sababu kwa mwafaka sisi Wabajuni ambayo kutoka Somalia tunafikiana sisi Ahlusunna wal Jamaa na wenzetu watakujiita na yao kwamba jamani, kila mmoja atizame nafasi yake afanye lake, tusiingiliane. Ikawa basi ni hudu muhadara, lakini madamu umekuna mkataba sasa, chagua ile mada ambayo kwamba wewe waijua, mimi hii ndio mada yangu. Katika haya tunawafanya yote sisi safari. Unipigie simu na namba yangu waijua. Kuna haja kumchukua mtu Zanzibari hajielewi, hajifahamu, kuleta kuadhirishwa, kumtoa mtu Tanzania wewe dole. Mimi niko tayari. Kisha yule simba 10 loloona katika meza ilokaa ile ambayo ilokurukia wakati uliposema kadi yakdhibu sadiqu, pia wamenipa salamu, wasema mwambie mtandao mali yake anaojiita Abu Ahmad achague mmoja katika wale pia sisi mmoja tu, segment moja tu. Salamu nakupa hizo salamu nakupa tena, tizama, lakini kwa sharti tu, sharti yangu zile hoja zako ulozali wewe wakati mjadala nitasoma mimi, na hoja zangu nilokuwa na mimi wakati mjadala kwamba hapa pana kadhaa, nitakupa wewe usome.
Sallu ala nabi.
Sharti yangu hiyo, ikiwa kad yakdhibu sadiqu, kad yakdhibu saduqu huijui, basi akasema kad yakdhibu sidiqu.
Takbir. Allahu akbar.
Sasa ile mfano ambao kwamba watu wote waujua, ukawa huelewi, ati wenzake udai aliteleza, waliteleza, lakini siku hiyo utakuamua hoja zako usema hapana, jambo hili ni haramu kwa hadithi hii, soma. Na mimi nitakwambia hili ni halali kwa hadithi hii, isome. Ni kwa mimi kukimbia, basi wewe ushafahamu, kama unafahamu laysa ala al-a'ma harajun wala ala al-araji harajun, unafahamu mimi nani, wala sitakhiri. Ikiwa haya tufanyao wana huwawezi fani yoyote, ikiwa nahawi, balagha, ni usuli, ni sarfa, ni faraidhi, ni chagua. Hizi ndio salamu ambazo kwamba nazitoa.